Bwana, bado tupo na mchungaji Prophet IPM. Prophet, kuna hiki Mkristo anatakiwa kutoa kafara, na kafara ni nini?
Kafara ni sadaka unaitoa inayokuuma. Ndio kafara. Kafara ni sadaka unaitoa inayokuuma. Kama Mungu alivyomwambia Ibrahimu kitabu cha Mwanzo, Mungu alimwambia Ibrahimu, mtoe mtoto wako Isaka. Mtoto mwenyewe ni huyu mmoja. Mungu anamwambia mtoe.
Ambaye amempata kwa muda mrefu.
Kapambana miaka 100 ndo anampata. Mungu anamwambia namtaka. Ibrahimu akasema sawa. Akamnyima Sara kujua hilo swala, akamchukua dogo kuni na wafanyakazi, ambia twendeni. Alipofika sehemu akawaacha wafanyakazi, akapanda na dogo mpaka juu ya mlima. Alipofika kule dogo anamuuliza baba, kuni tunazo, kisu tunacho,
Mbona tuone mnyama?
mbona mnyama hakuna? Ambia Mungu atajitwalia tu huko. Kufika juu anashangaa dogo anapigwa kamba na baba. Baba anamfunga kamba. Maandiko hajasema yote, lakini lazima kulikuwa na purukushani pale za kwa sababu alikuwa tayari ashakuwa mkubwa. Kamfunga kamba nini pale miguu nini hivi na hivi, kamweka juu ya kuni. Ananyosha mkono anataka kufanyaje? Kumtoa sadaka. Malaika akasema, Ibrahim. Igeuka mbio usimzuru mtoto. Alipoangalia pembeni akamwona kondoo. Akashushwa dogo kwenye kuni, akafunguliwa kamba, huku anaendelea kulia, akachukuliwa kondoo, akapandishwa pale. Ndo akafanyaje? Akachinjwa kondoo. Kwa hatuchinji mtu, tunachinja kondoo. Kwa revelation nyingine, anayetakiwa kuuawa kwa ajili ya dhambi za wanadamu ni kondoo, Kristo, mwana kondoo, azichukuae dhambi za ulimwengu. Lakini hiyo ni revelation. Lakini katika mwili tunatakiwa tuchinje mnyama. Kwa hiyo kafara ziko kafara mbili sasa, kafara upande wa ushetani na kafara upande wa Mungu. Ila hii kafara upande wa Mungu hawaitaki, wanasema haya mambo ya kale. Lakini fungu la 10 ni agano la kale. Wakitaka stori za Ibrahimu wanasoma agano la kale. Wakitaka stori za Suleimani alikuwa tajiri wanasoma agano la kale. Wakimtaka nabii Isaya wanasoma agano la kale. Jeremiah agano la kale. Manabii wote wanasoma agano la kale. Ila ikifika swala la kafara wanasema huo ni ushirikina, ilishapitwa na wakati. Yesu alimwaga damu. Yesu alimwaga damu kwa ajili ya ondoleo la dhambi za wanadamu, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Yohana 19:30. Nasema damu na mbuzi hukutaka, bali mwili uliweka tayari. Yesu alitoa mwili wake kwa ajili ya nini? Ya ondoleo la dhambi za wanadamu. Damu ya Yesu si kwa ajili ya wewe kuwa tajiri. Kama damu ya Yesu ingekuwa ni kwa ajili ya kuwa tajiri, walokole wote makanisani wangekuwa mabilionea. Kuna umasikini wa kutupwa huko, watu wanatembea kwa miguu kwa sababu hapa wamefungwa, hawataki kufanya. Wenzetu upande wa pili wanafanya huko, mambo yanakwenda. Waislamu wanafanya wazi hadharani, mpaka sikukuu inaitwa sikukuu ya kuchinja, wanachinja, wala mambo hayo yanaenda. Unataka basi wa kuchinja kuku? Unataka uwe na supermarket kubwa kama Mlimani City kwa maombi ya dakika 5 na kunena kwa lugha na kupewa sambusa upako hiyo na chumvi na bagia, vitu vya kipumbavu hivyo. Fungukeni watu wa Mungu, maisha ni kanuni na Mungu hajawahi kuikana kanuni yake. Ukitoka nje ya kanuni, kanuni itakusubiri urudi ndani ya kanuni ili kanuni itekeleze majukumu yake. 50 ni 50, simama. Usiseme hii gari na spidi sana. Tunatembea kwenye kanuni. Ukitoka nje ya kanuni umeumia. Kanuni iko hivyo bro. Kwa hiyo kuchinja sio dhambi. Ila sisi tumeacha. Unaelewa vizuri? Mimi IPM bro. Narudia tena, ni vile sipendi kusema watu wakubwa kwa sababu ya kanuni yangu. Mimi sipendi kusema watu. Alikuja kiongozi mkubwa sana pale wa nchi kanisani. Ambia bana, nimekuja. Nataka 1 2 3. Unataka mimi nichukue kichupa cha mafuta nimpe? Ndio unataka hivyo? Au nichukue ufagio nimpe mkuu, ufagio huu utakuondolea matatizo? Kaambia mkuu, hapa inabidi tuchinje. Vipi? Ambaye tunatakiwa tupate mbuzi 27. Tufanye ibada ya kuchinja. Tunawapataje? Nikamwambia una wasaidizi wa kutosha wewe. Watume walete, sio pesa, walete mbuzi hapa. Tukafanya tulioyafanya na mambo yanakwenda. Huwezi kufika level ya mafanikio ya juu bila kuchinja.
Hakuna tajiri duniani achinji, wala hakuna mfanyabiashara mkubwa anaishi kitoto. Naongea maneno ya kiutu uzima hapa, wananielewa watu wazima.
Chinja.
Watoto wa miaka 20 hawezi kuelewa naongea nini hapa, bado yuko shule. Hawawezi kuelewa. Naongea na watu wazima ambao wanaelewa kwenda kuchukua mzigo China wa bilioni 3, bilioni 4, ndio naongea nao, hawanaweza kunielewa. Hawa wanaomiliki sheli ndio wananielewa. Ndio maana sisi makanisani kwetu hatuna watu wakubwa. Hatujawahi kuwa na rais mlokole, hatujawahi kuwa na IGP mlokole, kamishna magereza mlokole, kamishna wa uhamiaji mlokole, hatujawahi kuwa na JWTZ mkuu wa majeshi mlokole, hatujawahi kuwa na jaji mkuu mlokole, hatujawahi. Kwa nini? Kwa sababu hizo level zina kanuni zake kuzifikia, za halali kabisa, sio za kishirikina, za halali kabisa, lakini kuna level za kufika. Ufike huko unafikaje?
Labda IPM, kwa faida tu ya mtazamaji ambaye anakutizama, unavyosema kwamba kuchinja, labda kuna maneno gani ambayo anatakiwa atamke?
Yanatamkwa maneno ya kukiri unachokitaka. Kwa mfano, unataka kuwa na moru. Ili uwe na moru lazima watu waingie watoke. Kwa lazima utafutwe mchanga wa eneo kama la naniu pale Kigamboni. Pale unaona watu wanavuka. Tunatafuta mchanga wa sehemu kunavuka watu wanatoka wanaingia, wanatoka wanaingia. So kama tunataka molu, unataka supermarket, unataka duka lako watu waingie watoke, wewe kuchukua maji ya upako. Shwa! Maji ya upako umechukua 20,000 kwa nabii wako ili duka lijae. Hawajai watu. Watu ni roho. You need spirit to control spirit. Hizi ni siri bro, naropoka leo. You need spirit to control spirit. Wewe una spirit gani ya kucontrol spirit? Wavute watu 100 waingie kwenye supermarket yako kwa siku moja. Una kitu gani umefanya kwa Mungu? Solomon alichinja mbuzi 22,000. Unasema ushirikina? Someni maandiko haya. Solomoni, mfalme Solomoni. Unataka kuwa nataka kuwa kama Suleiman. Unajua alifanya nini? Tunachukua mchanga wa hiyo eneo unaletwa pale kwenye mbuzi, tunafanya tunachoweza kukifanya pale, tunakiri tunataka kukiri, tunamuomba Mungu kiwepo pale, damu inamwagika pale. Naambia Mungu, hii mall kuanzia leo isikauke watu. Huu mchanga tunauchukua ule mchanga pale, tunauchanganya pale, tunamwaga. Tumewahamisha wale watu, tumewaleta hapa. Unatafuta mchanga wa Simba na Yanga pale mnani huu Mkapa, tunatafuta mchanga wa masoko makubwa makubwa ya mjini haya. Tunachukua hiyo michanga yote tunaichanganya, tunaweka kwenye supermarket. Kwamba kama watu wanavyojaa pale nani pale wanavojaa pale Mkapa, ndipo watu wajae kwenye nini? Kwenye duka langu, kwenye biashara yangu, kwenye kampuni yangu. Wanyama wanafanyaje? Wanachinjwa. Kwa wenzetu kule zinapigwa albadiri sasa. Kudadadeki. Inapigwa albadiri kavu. Inapigwa wal mashariq wal magharibi. Inapigwa albadiri juu ya mti, inapigwa albadiri juu ya bahari. Unaijua albadiri juu ya bahari wewe?
Sijui.
Utaijulia wapi sasa? Ndio nakwambia hapa. Unatandikwa mswala juu ya bahari, afu watu wanakaa na hawazami kwa idhini ya Mwenyezi Mungu.
Wazamia.
Ha? Mswala unawekwa pale juu ya bahari, unakaa pale, wewe kazi yako ni kushika ubani tu. Unaitikia tu amen, amen, amen. Unachukua ubani unaweka, watu wanafanya kazi. Inakuja kufanywa kafara juu ya bahari. Mbuzi 27 wanachinjwa juu ya bahari. Damu zinamiminika ndani ya maji. Kama huyu mtu alivyoweza kukaa juu ya bahari na hajazama, hii kampuni isizame,
Oh, sifilisiki.
isifirisike kama maji yalivyo mengi. Basi ili hii kampuni ifirisike, haya maji yote yakauke. Ndo zile kampuni unazoona kila siku ziko juu, ndo zile sheli unazoona kila siku sheli ziko juu, ndo zile biashara unazoona kila siku biashara ziko juu, ndo wale ambao unaona kila siku wanasafiri China. Wewe unachukua milioni 10 yako mkopo, umefilisika, nyumba imeuzwa, umekufa. Kwa nini? Kwa sababu unaishi kitoto, wakati maisha ni kanuni na kanuni lazima ifuatwe. Nani wa kuyasema haya?
Bila IPM.
So bila IPM hata wao wanajua, hawataki tu kufunguka. Wao nafikiri hawajui haya, wanajua yote. Kusema haya ni kujitoa tu muhanga.
Sio kwamba watu ni mchungaji gani, askofu gani, nabii gani, mtume gani asiyejua kuchinja. Inatakiwa watu wachinje. Wanakwenda kuchinja wao kwa siri. Wakishachinja kwa siri wao wanafanikiwa, si wanakuja kutupa mafuta tunywe ili tuarishe. Kwa sababu si imeshaonekana ni ushirikina, kitu ambacho sio kweli. Suleiman alichinja 22,000 ng'ombe, 22,000 kondoo, 22,000 mbuzi na ng'ombe 20. Kaka, unajua 22,000?
Wengi sana.
Mtu anachinja anataka awe juu, tena akawachinjia juu ya mlima kwamba asitokee mtu yeyote duniani mwenye hela kama mimi.
Na akapata.
Ona kwenda kwa mganga, hata waganga wenyewe wana level. Nawaambiaga watu, mtu anakuja, baba, nimezunguka kwa waganga wengi, ambia ulienda kwa mganga yupi? Kwa sababu mimi najua waganga wako 8 tu Tanzania nzima.
Unajua kabisa.
Nikupeleke? Bwana Max bwana.
Ha?
Gonga chairs kwanza.
Mchungaji, mchungaji. Jamani.
Wako 8.
Wakubwa hao.
Yani unaenda pale, sema ukienda pale unakuwa bilionea. 8.
Tanzania nzima.
Tanzania nzima. Alafu kuna wale wa kawaida sasa. Shika dawa hii, chemsha, kunywa, chanja, twende na nini. Hao wamejaa lukuki. Wako Manzese kila kona. Mganga anakaa Manzese.
Mswahilini.
Sasa sijui atachimba dawa saa ngapi, unajua zile. Mimi IPM bwana na shida moja. Yaani mimi kama ningekuwa mtu wa kwenda kwa waganga, alafu nikafika kwa mganga akaniambia, mganga ananiambia bwana naomba uchinje, tunakuwa tuchinje mbuzi 40. Najua hapo nimefika kwa mganga.
Kwa lazima uchinje mbuzi wengi.
Sasa mganga bro ananiambia kuku. Nataka kupanda gari za watu. Mtu kamtoa mwanae wa kwanza, mtu kamtoa mke wake. Kafara ni kutoa sadaka inayofanyaje? Inayokuuma. Kwa hiyo usiwe na ukimbelembele na hela za watu, watu wana uchungu nazo.
Okay.
Alafu wale watoto wanazunguka kwenye nyumba. Wanakuona mama, baba, mume wangu kwani umeniua? Afu anapotea. Ndio unashangaa jamaa muda wote ana hasira, mawazo. Ni bora utoe sadaka kwa upande wa Mungu. Hizi za kushoto hizi zina madhara yake.
Okay.
Watu waache tamaa kuua watu, watu waache tamaa kufanya kutoa nafsi za watu, na uwezo wa kufanikiwa bila kuua mtu. Sababu ukishaua mtu tu, yule mtu lazima akutese mpaka unakufa. Hawafagi wale, ni misukule tunaita. Hawafagi, hamna msukule unakufa. Unamtoa mtoto wako hafi, unamuua pale lakini anakutokea. Umekaa na rafiki zako anakutokea ofisini. Mnashangaa jamaa kanyanyuka, kapanic. Hufurahi mpaka unakufa. Sasa kuna uwezo wa kutoa kafara upande wa Mungu. Ibrahimu alitoa, Adamu alitolewa na Mungu, Isaka, Yakobo, nani hakutoa kwenye Biblia? Ukisema anasema haya ni agano la kale, lichaneni, chaneni hiyo Biblia, tubaki na agano jipya basi. Kwa sababu Mungu anasema maneno haya Torati yasiondoke wapi? Kinywani mwako. Na yatapita mambo yote, lakini neno moja la Torati hii halitofanyaje? Halitoondoka. Wewe unaondoaje? Unasema haya ya zamani, haya ni mapya. Biblia ni Biblia tu.
Labda kusema kafara ni neno ambalo linakuja kwamba ni mshirikina.
Uzungu umetuzidi na unafiki. Yaani hapa ningesema sacrifice. Nataka leo tutoe sacrifice ya Mungu. Yaani anasema wow, IPM ameflow leo, unaona? Sacrifice ni nini? Kafara. Yesu alijitoa kafara msalabani kwa ajili yetu. Na kwa kupigwa kwake sisi tumefanyaje? Tumepona. Damu ilimwagika kwa ajili ya nini? Ya ondoleo la dhambi. Dhambi haisamehewi kwa maombi, dhambi inasamehewa kwa damu. Sijui nimeeleweka hapo. Dhambi ya mwanadamu haisamehewi kwa nini? Kwa maombi. Akodi na maandiko yote kwenye Biblia. Dhambi inasamehewa kwa dhambi. Dhambi inasamehewa kwa damu. Kwa hiyo ilimbidi Kristo amwage nini? Damu, ili wanadamu wafanyaje? Wasamehewe. Sio uwe tajiri. Ndio maana walokole maskini wengi. Kwa sababu wao wanasema damu ya Yesu inipe gari, damu ya Yesu damu ya Yesu ikupe gari. Hanana na gari sasa. Magari yenyewe ndo hayaeleweki. Mara tairi imechomoka huku ikiwa inatembea. Kwa sababu hatujui matumizi ya damu. Matumizi ya damu ni kwa ajili ya kusafisha dhambi. Basi Ndio maana nasema mbuzi hukutaka wala kondoo hukutaka, bali mwili uliweka tayari kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Kitabu cha Waebrania anasema kwa kuwa torati ni kivuli cha mema atakayokuja, wala sio sura yenyewe. Alipokuja alisema ataondoa la kwanza asimamishe la pili. Neema ya Kristo imekuja, Waefeso 2:8. Hiyo neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefanyaje? Imefunuliwa. Kwa sababu mwanzo ilikuwa imefichwa, sasa imefunuliwa. Nayo yatufundisha kukataa tamaa, ubaya na kadhalika, Tito 2:11. So neema ya Mungu imekuja, haikuja neema ya Mungu ili kufanyaje? Ili kutufanya sisi tuidharau sadaka ya kuchinja? Hapana. Au neema ya Mungu haikuja ili tuliondoe torati haitumiki tena. Sasa mbona tunatumia? Mbona fungu la 10 Kristo anatoa dunia nzima? Ni fungu la 10 ni nini? Ni torati ile, sio agano jipya. Tusitoe basi fungu la 10 kama ya kale hayafai.
Tunahimizwa tutoe fungu.
Na tunahimizwa makanisa yote duniani watu wanatoa fungu la 10. Ni agano la kale. Sasa kama kutoa fungu la 10 ni agano la kale, na kuchinja pia inafaa kwa Mkristo. Mimi nakwambia ukweli. Level ya mafanikio ya juu, watu wakitaka kumsikiliza IPM na kunielewa, huwezi kufika level ya juu bila kuchinja. Ufiki popote bro. Huko kuna competition kubwa. Unaweza ukanibishia kwa sababu bado biashara yako una mtaji wa milioni, lakini watu ambao wana milioni 500, bilioni 1, wana mitaji ya masheli nini, vitu vikubwa hivyo, wanaelewa ninachokiongea. Hata watu, yani hata hawahangaiki, wanajua IPM wanachokiongea.
Lazima uchinje.
Kuna life of competition. Hiyo life of competition ni level ya juu. Mnakutana wote. Ukiwa na Range Rover ya mwaka 2024, huwezi kupambana na mtu ambaye ana nini, ana Toyota hizi nini sijui Escudo sijui. Yaani kuna watu fulani mtakutana nao garage. Vipi bwana turbo inasema, mimi nimeagiza turbo milioni 6 bwana. Okay. Umeagiza Uingereza eh? Yaani mnazungumzia tu, yani kifaa tu kidogo cha Range Rover unaambiwa milioni 6. Huyu gari yake yenyewe ndo milioni 6. Yani level, we are talking about level. Kuna namna fulani ya level, yani mnakutana nao. Unaelewa vizuri? Huwezi kwenda Serena Hotel pale ukakutana na watu wanarukaruka hivi makelele, hapana. Yaani kuna eneo lenyewe tu ni level. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo Mungu atawasaidia, watanielewa siku moja. Kwa sababu si watafikia hizo level, watakwenda jamaa alikuwa anazungumzia hiki kumbe. Unaelewa vizuri? Kwa sababu walioko ndani ya hiyo level wananielewa vizuri sana. Vizuri sana.
Labda watu ambao wanasema wanakusikia kwamba wanasema kutoa kafara ni ushirikina, lakini ukisema labda kutoa sadaka wanajua kabisa sadaka inatolewa hata makanisani.
Neno ni hilo hilo tu. Ni namna tu ya kulifikisha. Unajua? Sadaka inayouma ndio sana kusema kafara. Kwa sababu sadaka inayouma ni sadaka unaoitoa ambayo unajua sana hii sadaka inaniuma. Kama alivyoambiwa Ibrahim, mtoe mtoto ambaye kamtafuta miaka 100 anampata, anaambiwa tena hamtoe.
Na huyo moja tu
Huyo huyo mmoja tu. Na maana Mungu akasema wewe sasa wewe ni baba wa mataifa bwana. Kwa sababu nimekupima hata katika kipimo hiki umeweza kufaulu. Kinachouma bro, mtoto mwenye mmoja tu ndo anategemea mrithi, tena mtoto huyo huyo Mungu anamtaka. Kwa sadaka ya mafanikio ya juu lazima uitoe na kuuma. Yeah.
lazima utoe, inakuuma. Ese, pia maneno mazito.
Sasa tuambie watu ukweli. Watu wamekunywa mafuta wamechoka bro. Mtu anakuambia nimezunguka makanisa yote. IPM nimezunguka makanisa yote. Nishakunywa maji mimi. Nimepewa kitambaa, nimepewa bagia, nimepewa sambusa, nimepewa ngano, nimepewa mchanga, nimepewa mpaka stika nabii. Yaani si kama mimi ni I Prophet IPM. Napiga picha yangu, alafu nanyosha mkono hivi, natoka nimevimba hivi. Alafu ile picha natolewa, wanauziwa watu 30,000. Unaambiwa chukua hiyo picha kaeka kwenye juisi unywe siku 7. Mimi ndakuwa nimekuingia, mambo yako yatafanikiwa.
Mtu anamuingia. Sasa hapo
Wewe basi wewe unaonekana hujatembea. Tembea tembea kwenye makanisa humu.
picha tena
Picha, nakwambia ukweli, wanajua hawa. Picha ya nabii mtu inawekwa kwenye maji, mtu anakunywa. Nakwambia ukweli kabisa, simsingizii mtu. Huko kuna mwingine alikuwa anawaogesha watu kwenye beseni, anawatakasa kwa kuwaogesha.
ili wapate pesa.
Si unatakaswa mikosi kuondoke, kwa nini ufanikiwi? Unatakaswa. Unapanda kwenye beseni, unavua nguo, unabaki na makalio. Jamaa anapitisha mikono sasa. Anakutakasa.
Alafu ukibakwa unalalamika sababu akili utumii. Tuko nyakati tata bro. Lazima ukiyasema haya uwe tayari kwa lolote. Uwe jasiri kwanza, uwe umeitwa na Mungu kweli kuyasema haya.
Ukitumia mafuta ya upako, vitambaa hivi ambavyo unasema na nini, kuogesha ogesha na maji na hiyo inakusaidia kupata utajiri.
Huwezi kuwa tajiri kwa mafuta ya upako, huwezi kuwa tajiri kwa vitambaa, huwezi kuwa tajiri kwa sambusa ya upako, huwezi kuwa tajiri kwa udongo. Wanasema udongo kutoka Israeli. Yani jamaa anaenda Dodoma tu pale anachimba udongo na roli lake, anarudi. Yani ni upigaji unajua. Anarudi nao Dar es Salaam hapa anasema nimetoka Israeli. Yani utoke Israeli kweli na tani ngapi ile? Tani 12. Tani 10. Yani utoke Israeli na tani 10. Ulienda na ndege yako wewe mwenyewe. Kumbe kaenda tu Chamazi mwisho pale. Kachukua udongo wake kaujaza kwenye vipackage. Anauza udongo 70,000. Nimeona Watanzania wanauziwa udongo 70,000.
Na watu wananunua.
Watu wananunua, kwambia udongo huu kamwage kwenye ardhi yako. Mtu anauza kiwanja chake akiuziki. Sio tu akiuziki kwa sababu labda kina mashetani, labda akiuziki ni kwa sababu ya location, labda akiuziki anakwambia wamekuja watu wengi sana. Sasa wewe unataka akija mtu mmoja tu anunue? Hapana. Labda akiuziki kwa sababu labda ninyi wenyewe migogoro ya kifamilia, wateja wakija huyu mwingine anasema tuzi, unajua zile mnazungukana wenyewe. Labda akiuziki promotion ni ndogo. Mbona watu wanafanya promotion kwenye social media, wanafanya biashara, akiwepo Aristote, mzee wa vikao, si ndio bwana?
Tote space.
Mzee wa space. Korofi wewe. Mimi na mimi nimtafute alipatie kiwanja bwana, mzee wa space bwana.
Space nyumba yake umeikubali.
Nampenda, sio kumkubali, nampenda. Ni mtu ambaye unajua mimi IPM ni mtu mmoja huwa namwangalia mtu mara hii moja, najua ndani ya moyo wake kuna nini. Kwa sababu ukiacha ile karama yangu ya kuona matatizo ya watu, nikimwangalia tu huyu ana roho nzuri. Yaani nilichomgundua ni mtu mwenye roho nzuri. Yeah, mzee wa space ana shida kabisa. Mungu ambariki.
Anakwambia mnajenga nyumba kama vichochoro.
Ngaje nyumba kama vichochoro Taka space. Saluti kwako space. Yeah.
Okay.
Yes.
Sawa mchungaji. Tumalizie na